Kuna kupungua kwa ulaghai, number of attempts, yani zile majaribio ya ulaghai yamepungua karibia kwa asilimia 19 kutoka 19,000 mpaka 12,000 kwenye hii kota, ambayo bado tatizo lipo, lakini mamlaka ya mawasiliano lakini pia na vyombo vinavyosimamia eneo hili kama jeshi la polisi wanaendelea na juhudi mbalimbali za kuhakikisha kwamba hali hii inapungua. Lakini ripoti pia imeonyesha mikoa ambayo matatizo haya yapo, kwa mfano mikoa ya Rukwa na Morogoro, na hasa sana kwenye wilaya za Kilombero na Sumbawanga. Kwa wananchi na watumiaji wa huduma za mawasiliano kuendelea kutumia hizi huduma kwa ajili ya kujiletea maendeleo, lakini pia kuhakikisha kwamba wanachukua tahadhari kwenye matukio ya ulaghai, jinsi ambavyo kuna matukio mbalimbali kwenye WhatsApp, watu wanatumia links, wana subscribe. Ni vizuri kuchukua hatua za kiudhibiti, na actually tumeendelea kutoa elimu kwa umma kuhakikisha kwamba wananchi hawaingii kwenye hii mitego ambayo actually sio nzuri.
Kwa mkoa wa Mwanza peke yake tuna idadi kubwa sana ya laini, na kwa mujibu wa hizi takwimu mkoa wa Mwanza ni mkoa wa pili kitaifa kwa kuwa na idadi kubwa ya laini za simu. Hii tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake maana yake ni kwamba kuna idadi kubwa sana ya watumiaji wa huduma za mawasiliano kwenye mkoa wa Mwanza, lakini hii inaweza ikaashiria upande mwingine kwamba kuna shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea zinazowafanya watu wanahitaji kutumia huduma za mawasiliano. Sasa hii kwa upande mmoja ni fursa kwamba kama unafikiria kuanzisha biashara ambayo utakuwa unategemea mtandao kuwafikia wateja wako, maana yake una uwezekano mkubwa sana wa kufanya biashara nzuri kutokana na idadi kubwa ya laini za simu zilizopo kwenye huu mkoa. Lakini kwa upande mwingine, mamlaka ya mawasiliano tunatahadharisha sasa kuwepo kwa idadi nyingi ya laini za simu zilizosajiliwa kwenye huu mkoa kunaweza pia kukawavuta wale watu wanaotumia vibaya huduma za mawasiliano. Hapa nazungumzia kuhusu uhalifu na utapeli kwenye mitandao, kwa sababu wale pia wanaangalia ni wapi ambapo anaweza akapata watu wengi zaidi kutekeleza matakwa yake. Kwa hiyo nitoe tahadhari kwenye suala la matumizi yasiyofaa ya huduma za mawasiliano, yani kuzitumia kwa utapeli ama kufanya vitendo vingine vyovyote ambavyo viko kinyume na sheria. Lakini niwahamasishe sasa sisi wananchi, kila mmoja kwa nafasi yake, hiyo ni fursa. Na huu ukuaji unaashiria kwamba kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukavifaidika navyo kutokana na ukuaji wa sekta ya mawasiliano, hususan ukiangalia tu kwenye hili eneo moja ambalo nimezungumza ya watumiaji wengi wa simu za mkononi kwa upande wa mkoa wa Mwanza.